Jikoni, maanake wameona hivi costume wanashindwa da kunaendelea nini hapa, ni kitu gani kwamba kinafanyika, ni nini hasa ambacho kinaenda ambacho mmetuandalia siku ya leo, jinsi mlivyovaa costumes pale, ni kitu gani mnajaribu ku communicate, message gani pale nje? Labda tupate kiongozi ambaye anaweza kutambulisha group kwa jumla, maanake hatuna muda wa kujitambulisha kila mtu mmoja peke yake peke yake. Kwa kama kutakuwa na kiongozi itakuwa vyema zaidi ili aweze kutambulisha kikundi kinaitwaje na haswa mnajihusisha na masuala ya nini.
Kwa majina naitwa Edwin.
Yes.
Nimezaliwa huko Kisii County. Huku tuko mjini kutafuta kwa jina ya kutafuta unga, naitwa Simple Comedian. Wengi wananijua. Sa tuliamua kuunda hii kikosi tukajiita Mlolongo Actors, maana yake tunaishi huku Mlolongo. Tulikuwa tunaelimiza vijana wale ambao wako na matalent hivi wakuja watujoin. Tunafanya traditional movies. Hivyo tumewakaribisha wote wale wenye wangependa kutujoin. Alafu tukuze talent. Tuko tayari kufunzana. Tuone wale ambao wako chini hawana foundation nzuri, tuko tayari kuanza na wao maisha hii, maisha ya kutafuta unga tukiwa vijana wadogo. Tukishajitoa kwa wazazi tunakuja kujitegemea, si ndio? Sasa ndio maana tumeamua kukuja pamoja hivi tuweze kukuza talent, tuweze kuona kama tunaweza fanikiwa katika maisha yetu ya mbele.
Asante sana. Labda tuzungumzie kuhusiana na swala zima la serikali na viongozi wa kitaifa. Je, unaona kuna mchango gani kuhusiana na viongozi wa kitaifa? Labda mnajaribu kufuatilia maswala haya ya sanaa kwa viongozi wa serikali, na je, kama mnafuatilia wana support, na kama hamfuatilii ni kwa nini hamjai kujihusisha kuhusiana na kwenda kubisha hodi katika ofisi za serikali pale ili kuweza kupata support zaidi?
Unajua sasa vijana kama sisi huwa tuko chini, kama mtu ako foundation ya chini ndio ameingia hii shughuli ya muziki ama hii mambo ya katika movies, comedies, ni ngumu sana kuwafikia wale watu wale viongozi ambao wako mbele. Kwa sasa inakuwa ni ngumu. Sisi tunafanya tu polepole chini chini mpaka mahali ambapo tutaonekana tukiwa chini, hata tukiongea sauti yetu haitasikika. Mpaka mahali ambapo Mungu atasikia kilio chetu tu, anaweza tuweka mahali open tuonekane.